Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo kwamba vishikwambi hivi vigawanywe katika sekta ya elimu, na sisi kule upande wa bara tulishavikabidhi, na Mheshimiwa Lela aliniambia atakuomba wewe mwenyewe uvikabidhi, na kwa kufanya hivyo umetupa heshima kubwa sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nakushukuru sana vile vile Mheshimiwa Rais kwa kutoa motisha kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Sisi wote tunapenda wanafunzi wasome kwa bidii, na juhudi kubwa zinafanywa na serikali yako na serikali ya Jamhuri ya Muungano na wazazi kuhakikisha kwamba mazingira ni mazuri ya kusomea, walimu wanafanya kazi yao, lakini wanafunzi wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba kweli juhudi zote hizi zinazaa matunda. Kwa kutoa motisha huu mkubwa sana, kwa kutoa kompyuta kwa wanafunzi wote waliofanya vizuri, Mheshimiwa Rais unatusaidia sana kuchochea juhudi za wanafunzi wetu kufanya vizuri na hivyo kuwa tayari kwa ajili ya kulijenga taifa letu hili, kujenga Zanzibar na kujenga Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, hawa ambao nawapa motisha leo, hapana shaka watakuwa miongoni mwa wale ambao vile vile watakuwa wamenufaika na Samia Scholarship. Kama unavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa scholarship kwa wanafunzi waliofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi. Wanasomeshwa 100% na serikali. Hapa Zanzibar shule 10 zimetoa wanafunzi ambao wamenufaika na Samia Scholarship. Na katika shule hizo, sisi najua Zanzibar mnaita school. Katika skuli hizo Lumumba ndio imeongoza kwa kutoa wanafunzi wengi. Kwa hiyo unachofanya Mheshimiwa Rais, kwa kweli unatusaidia na sisi wanafunzi wa Zanzibar, mjue sasa nyie mmepata mara mbili Samia Scholarship humo humo ndani na hii nyingine ambayo mnaipata kupitia kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi kwa kweli tunafanya kazi kwa karibu sana. Ni maelekezo yenu viongozi wetu. Kwa hiyo mara kwa mara tunakutana. Ama Mheshimiwa Lela anakuja huku bara, mimi nakuja Zanzibar, hata naibu waziri tulikuwa naye. Katika maelekezo makubwa ambayo yametolewa kwanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo huo na wewe kama Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwamba afanyike mageuzi makubwa ya sera ya elimu na mitaala yetu. Kazi hii wenzetu wameianza, wameifanya, na sisi tulianza na kuifanya. Sisi kama sehemu ya muungano, kwa sababu kuna maeneo ya elimu ambayo ni ya muungano, kwa mageuzi haya hayaishii tu katika yale maeneo ambayo hatufanyi kazi kwa pamoja moja kwa moja, lakini anaenda mpaka university. Tuliteua kamati za kufanya kazi hizi na tuliteua kutoka sehemu zote mbili za muungano. Kwa hiyo kamati za ambazo zimetusaidia katika kazi, wako Wazanzibari walikuja huku kushirikiana na sisi kutoka taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kutoka sekta binafsi ya Zanzibar. Na najua mwenzangu naye amesimamia kamati kikosi kazi ambacho kimefanya kazi hiyo hiyo. Lakini haikutosha, kwa sababu hata katika elimu ya msingi, pamoja na kwamba sio masuala ya muungano, tunashabiana vitu vingi na tumependa kushabiana katika vitu vingi. Tumeshirikiana katika kubadilishana mawazo. Timu ya kwetu ilikuja huku kwa ajili ya kukusanya maoni na wenzetu walipenda kusikiliza tunachokifanya. Kwa hiyo ameniambia Mheshimiwa Lela Mohamed Musa kwamba karibuni sasa mchakato wa ndani ya serikali utapita kuidhinisha hayo mapendekezo, na sisi hivyo hivyo tunasubiri mchakato wa ndani. Ningependa kutamka hivi, wenzangu wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wajue kazi hii tumeifanya sana kwa pamoja. Yatakayopendekezwa humu na tutakayopendekeza kwenye serikali ya muungano kwa sehemu kubwa sana yanashabihiana. Yanashabihiana kwa sababu mambo mengi tunayahitaji, yatatofautiana kwa sababu pale tu hapo mazingira yanahitaji tuwe na utofauti. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni maelekezo yenu viongozi wetu wakuu na maelekezo wa viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nafurahi sana kwa sababu tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa waziri wetu wa elimu na mafunzo ya amali, naibu wake, katibu mkuu na timu nzima ya wizara hii.